Habari mtazamaji wa Redasa TV, unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, YouTube kwa jina la Redasa Production. Tunakushukuru sana kwa moyo huo na tunatamani uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali na habari kemkem ambazo zinakujia kila wakati kupitia kurasa zetu za Redasa Production. Siku ya leo tuko na habari inayohusisha Tanzania Music Foundation, shirikisho la wanamuziki Tanzania, ambapo limeweza kukusanya wasanii na wanamuziki jijini Arusha, ambapo ni kongamano la 27 katika nchi ya Tanzania, lakini kongamano la tatu kwa Arusha. Wameweza kukutana na kuweza kuongea na wanamuziki na wasanii juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwanufaisha katika kazi zao. Na katika kongamano hili, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliweza kuongelea vile ambavyo wasanii wamepata changamoto katika kusajili kazi zao, na huku akitoa rai kwa mashirika na taasisi kama COSOTA na BASATA kuweza kuwasaidia wasanii hao kuweza kukamilisha usajili wa kazi zao ili kuwanufaisha, lakini pia kunufaisha serikali kwa kodi na vitu mbalimbali. Tupate kumsikiliza kile ambacho alitueleza.
Moja ya changamoto kubwa ambayo serikali tumekuwa tukiipigia sana kelele ni suala la wasanii, na wasanii sio tu wasanii wa muziki bali wasanii wote kwa ujumla kusajili kazi zao. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakipuuzia suala la usajili wa kazi zao na hivyo kupelekea kudhulumiwa na kupoteza haki zao. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa mnayoifanya ya kuhamasisha wasanii kusajili kazi zao. Na maelekezo ambayo nimeyatoa kwa taasisi nilizozitaja, basi watatusaidia ili tuweze kwenda vizuri kwa spidi na kwa weledi katika kuhakikisha swala la usajili linakamilika haraka iwezekanavyo. Wasanii wote nchini tunawatambua kupitia usajili huu, ili mambo mengine ambayo nitayataja waweze kunufaika nayo kupitia huu mfumo wa usajili.
Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa aliwaahidi pia kufanyia kazi na kufuatilia malalamiko yote walioyatoa TAMUFO katika kongamano hili, na huku kuwaahidi wazi kabisa baadhi ya wasanii pale pale mbele yao kwamba atafanyia kazi maombi yao na kutimiza ahadi zao katika kipindi chake.
Lakini nishukuru risala mbili ambazo mmenisomea, risala ya TAMUFO, lakini pia risala ambayo imeandaliwa na wasanii wenyewe na kusoma na wasanii wenyewe. Nimewaelewa na nimewasifu kwa namna ambavyo mnajua kujenga hoja. Ile risala kwa kweli imechambuliwa vizuri, ukisoma unaelewa changamoto, shida iko wapi, na mimi baada ya hapa ni kwenda kutekeleza zile changamoto ambazo mmeniambia. Sasa nimalizie, ndugu yangu Edson Mwasawite, nimesikia kilio chako, tubadilishane simu ili jambo lako nikimaliza hapa nianze kulifuatilia. Lakini bahati nzuri BASATA wapo, COSOTA mpo, Bodi ya Filamu mpo. Kaeni na msanii huyu, chambueni hoja zake, nileteni uchambuzi na ushauri wenu, tufanyeje ili kuweza kusaidia haki yake isipotee.
Hayo ni kutoka kwa Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Lakini baada ya kongamano Redasa Production tuliweza kukutana pia na baadhi ya wasanii na wakiongelea vitu mbalimbali ikiwemo ni kwa namna gani kongamano hili litakuwa na manufaa baada ya hapo, baada ya maongezi hayo, baada ya kutoa malalamiko yao, na tupate kuwasikia moja kwa moja. Mtazamaji wa Redasa TV, nimekutana tena hapa Msanii mkubwa kabisa na mkongwe nchini Tanzania, Stara Thomas. Inawezekana kabisa kwamba wakati yeye anaanza sanaa ya muziki hata nilikuwa sijazaliwa, lakini leo kwa kweli ninajisikia furaha sana kuwepo na wewe.
Asante.
Karibu sana. Na kutokana na kongamano hili la leo la 27 la wanamuziki, kuna mengi ambayo yamejadiliwa, waziri mkuu akituahidi mambo mengi, lakini kuna jambo moja ameliongelea kuhusiana na sheria za kuweza kumlinda msanii, ambapo nyimbo za wasanii ziwe zinalipiwa kila mahali, redioni, TV, msanii analipwa kutokana na wimbo wake. Ukiangalia hii sheria inaweza kweli ikasaidia sanaa kuendelea kukua au inaweza kuleta matokeo gani?
Kwanza kabisa katika hilo nadhani unakuwa unalenga kwenye issue nzima ya radio, television na hata wale ambao wanasambaza kazi zetu, kwa sababu vitu vingi vimeongelewa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba hakuna mahali popote ambapo hakuna sheria, kwa sababu hizi tunazozifanya sisi ni kazi, kwa maana ya kwamba ndani ya kazi lazima kuwe kuna mtiririko fulani ambao unawaruhusu wanunuaji. Sheria kama sheria lazima zifanye kazi, kwa sababu sisi ni hii kazi ya mziki ni kazi. Sasa kazi ya mziki kwa kuwa ni kazi, ina maana kuna sisi tunaotengeneza kazi na kuna wale ambao wanazinunua na kuzitumia kazi zetu. Sasa mimi naona alichokiongea waziri ni nadhani kwa sasa imefikia wakati mwafaka, kwa sababu harakati hizi za kuzungumzia kwamba kuna watu wezi, upande wa media hawalipi kazi zetu, wanazirusha, kwa sababu ukifungua radio kuanzia asubuhi hawatangazi tu, watatangaza, lakini miziki asilimia kubwa ndio inayopigwa. Ukienda kwenye TV asilimia kubwa ya vipindi vitakwenda, lakini lazima kutakuwa kuna mziki. Sasa ile ni kazi ambayo ni ya mtu. Kisheria huwezi kuichukua ukairusha kwenye redio yako au ukairusha kwenye TV yako bure tu, na maana ni lazima umlipe. Umeona? Kwa maana ya kwamba tunachoweza kusema ni kwamba sheria ni lazima zifanye kazi, na ukimwangalia waziri ambaye amepewa maelekezo na rais wetu anafanyia kazi. Cha msingi hapo ni kwamba wale wote ambao wanatumia kazi zetu wakae sawa tu.
Walikuwa wa television na radio wanachukua kazi za wasanii, lakini pia ni kuwatangaza zaidi. Unafikiri kwa kununua hii hali itakuwaje?
Unajua kuna vitu ambavyo especially hao watu wa media wamekuwa wakitumia, wanasema oh, sisi tunatangaza zaidi, lakini unakuta kipindi, kwa mfano kipindi cha muziki kurusha hatoi hela mfukoni, ina maana ile asilimia kadhaa ya matangazo yanayoruka kwenye kile kipindi ambacho anatumia kazi ya mtu ndicho kinachotoka kuja kutulipa sisi. Umeona? Kwa hiyo issue ya kutangazana hapa, huo ni mkataba mwingine. Kama mimi na wewe tunatangazana, tuingie mkataba mwingine kwamba mimi utanitangaza, haya mimi nikipata nakupaje, na wewe ukishamaliza kutangaza wewe unanipaje? Kwa hiyo huo ni mkataba mwingine, lakini hicho tunachokiongelea hapa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kazi yangu mimi, wao wanapokuwa wananilipa, ile ina urithi hata kwa watoto wangu na maisha yangu ya kila siku.
Stara Thomas ameongea clear kabisa na amenyosha maelezo na tumemwelewa. Nashukuru sana Stara Thomas. Nafikiri tutakutana tena na watu zaidi kwa ajili ya kuongelea mambo mbalimbali kutokana na kongamano hili la 27 la wanamuziki. Ni katika kongamano la 27 la wanamuziki Tanzania ambalo likisimamiwa moja kwa moja na wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali, lakini waziri wa sanaa, tamaduni na michezo alikuwepo pia. Na hapa nipo na mtumishi wa Mungu Edson ambaye alizungumza mambo mazito kabisa katika kikao hichi, na hapa atatuambia ni kwa namna gani anaona hichi kikao kitaenda kuleta manufaa au la.
Yes, kama nilivyotambulishwa na mtangazaji, ninaitwa Edson Mwasabwite. Niliongea vitu fulani kwenye hili kongamano, lakini nimefarijika sana kuona kwamba serikali imekuja na mpango mkakati ambao ni zaidi ya vile ambavyo tunavijua. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa sababu naamini kabisa kupitia haya tuliyokuwa tunaambiwa na waziri tunakwenda kunufaika na vipawa vyetu. Kwa hiyo imetutia moyo sana sana, lakini pia niwapongeze sana na kuwashukuru Taasisi ya TAMUFO kwa kazi wanayoifanya kuhakikisha kwamba wasanii wanafaidika na vipawa vyao, maana Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pa wenye nacho. Kwao nimefurahi sana kuona kwamba na mimi nimesikilizwa. Ninamshukuru Mungu. Yes.
Barikiwe sana. Mtazamaji wa Redasa TV, moja kwa moja tuko na Mbasha hapa na yeye atatuelezea ni kwa namna gani kikao hichi cha 27 kongamano la wanamuziki kitaleta impact kwa wanamuziki Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kuongea na waandishi na wewe mwenyewe pia kwa ujumla. Kiukweli kongamano hili limekuwa kwanza ni kubwa sana na ni kongamano ambalo tuseme limekuwa ni la kihistoria kwamba waimbaji wamejitokeza kwa wingi sana. Umeona maelfu ya waimbaji wako, lakini viongozi wetu wa serikali wote wamehudhuria, kuanzia waziri wetu mwenyewe, mbunge wetu, mkuu wa wilaya, watendaji wote wa serikali wamekuwepo, COSOTA, BASATA, jeshi la polisi, kila nyanja zote zimekuwepo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ameongea, kila kitu kinakwenda kutekelezeka. Kwa hiyo mimi kama Mbasha ninasema asante sana kwa serikali yangu kuwa sikivu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa waziri ambaye amekuwa yuko fasta katika kutusikiliza. Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Bashungwa, amekuwa ni kijana msikivu na muelewa sana na upeo mkubwa sana katika masuala ya muziki. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tunaamini kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo amehutubia kwenye hotuba yake Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, na kuthibitisha kwamba kila kitu atakwenda kukifanyia kazi. Tunasema asante sana serikali yetu.
Kwa siku ya leo ni hayo tu tuliokuletea Redasa Production, na kwa mengine mengi ambayo yanakujia kupitia kurasa zetu, usiache kutufuatilia kwa njia ya YouTube, Instagram na Facebook kwa jina la Redasa Production. Ni mimi Ana Kishimbo, karibu sana.